Mbona umekaa nje vipi? Mbona hasira yako ya jana?
Hamna. Karibu.
Bado na magomvi ya jana.
Hata sio, yani lakini mume wangu mimi sina hata amani mwenzio. Yaani nimeota ndoto mbaya. Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani tena?
Nimeota yule mdada ambaye nimekwambia nilimkuta hapa. Nimeota anivutia kwenye chumba kile. Kwa hiyo ni najikuta sina amani. Kwa nini nimute yeye? Ni nani? Au kuna kitu nakifahamu mume wangu ananificha?
Aha. Hebu mke wangu niambie ukweli. Huyo binti yani yukoje?
Ni mnene hivi. Sio mrefu na wala sio mfupi. Sura yake pana pana hivi. Alafu hata kwenye ndoto pia nimemuona nywele ameziachia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachoniumiza, yaani kinaniumiza sana kichwa. Huyu mtu ni nani? Na kwa nini nimuote na leo? Au labda kuna kitu chochote mume wangu unakifahamu?
Sasa niseme hivi, wewe usijali. Hizi ni ndoto. Haya, hizi ndoto huwa zina tabia ya kujirudia rudia kutokana na mambo unayohisi kwenye akili, mawazo, na mimi napokuwa niko mbali na wewe. Sio na wivu wako. Ndio achana nayo bwana. Na jambo lingine kama nilivyokuambia, si jambo la kile chumba. Hebu achana nacho. Sawa? Achana nacho, kitakukondesha mke wangu. Mimi sijakuzoea hivyo.
Sawa.
Hebu ondoa mapresha yako hayo. Ndio kaniharibia mtoto.
Sasa mimi nafikiria sana yule mdada, yaani sio nafikiria nini.
Nilijua tu hivyo tu. Hebu tende ndani. Nimechoka.
Pole mume wangu.
Ah, acha tu.
Nenda kamuokoe dada yako. Nenda kamuokoe dada yako.
Karibu.
Dada Sara nimemkuta.
Sara ndo nani?
Dada Sara nimemkuta.
Huyo Sara unayomzungumzia ni nani? Hebu kwanza subiri nikachukue mtoto kwa tuongee. Sasa mbona ameondoka? Yaani hapa kwangu bwana mimi kutanishinda. Kila siku mapya. Kwanza hata simuelewi. Yule binti.
Wewe mkio, unakaenda wapi tena? Acha mlango hajafunga vizuri. Unaenda?
Nienda kupeleka hela mchezo yani.
Naona uvivu tu hapa.
Sasa na wewe mkiwa unapokuwa unaondoka muda mwingine uache umefunga mlango. Na mlango umeacha ti umerudishia tu.
Jamani, si hapo tu nyuma jamani, sio mbali. Nimepeleka tu mara moja au unataka kuniambia umekuja muda?
Ah, sio muda sana.
Vipi za huko?
Mtoto namshukuru Mungu, sasa tumerudi. Wewe kapita.
Mwenyezi Mungu amemjalia jamani.
Jalia wapi na wewe uchawi tu. Sio unamjua yule mhangaikaji.
Wewe tena ukosi kasoro.
Hujapika, usiniambie hujapika.
Ah, chakula mbona tayari tu muda.
Tulage basi, ama na njaa.
Ehe, nimekumbuka. Kuna mdada hapa alikuja. Yaani sijamuelewa, yupo peku. Isitoshe pia nywele tim tim. Amekuja anamuulizia Sara. Eti unamfahamu? Sara.
Nani?
Sara.
Huyo mtu labda yukoje yukoje?
Ni mrefu hivi, ana mwili mwili kidogo. Pia yupo peku. Yaani cha ajabu nimemwambia kwamba nisubiri nikachukue mkeka ili tuje kuongea vizuri. Sikumkuta.
Mavazi yake? Yaani mavazi yake alikuwa amevaaje?
Amevaa tu kijola.
Mke wangu, hebu andaa chakula nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi sasa?
Nakuja mara moja.
Jamani, mrudi sasa hivi hata kupumzika hujapumzika.
Nakuja.
Hapa tuko wapi? Na wewe ni nani?
Mimi ni mimba iliyotolewa.
Mimba iliyotolewa? Jina lako nani?
Utajua tu.
Ndio wangu Zawadi. Hapa tupo wapi?
Hata mimi sifahamu dada.
Subiri kwanza. Hii sehemu naikumbuka. Kama niliwahi kuota najifungua hapa.
Wapi?
Hapa hapa.
Tutoke tu kwenye hii sehemu.
Sawa mdogo wangu, mimi sijui hata napita wapi.
Vukeni hayo maji. Vukeni hayo maji.
Wewe
Nenda ukaseme ukweli.
Wapi?
Nenda ukaseme ukweli.
Acha, acha. Mke wangu acha. Acha, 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 acha. Hebu niangalie. Hakuna fimbo zote unaziona? Hakuna.
Ndio alama zipo. Kwani imekuwaje huko?
Haya, acha. Acha jamani. Mke wangu nimepigwa. Nimepigwa mimi.
Nani huyo alokupiga?
Hapana. Unaona niko hivi. Sio kusema mimi napenda mke wangu. Mke wangu. Na wale kutuma fungue kile chumba ni nani? Nani kudhawa mke wangu?
Chumba gani hicho?
Hicho kule. Niko mfungue.
Mimi sijafungua mbona?
Na mke wangu nao nakwaza bwana.
Sijafungua mie.
Hujafungua wapi? Ilikuwa. Huyu hapo tena.
Kwani imekuwa?
Huyo. Huyo ndio kwa ananipiga.
Nani?
Huyo huyo huyo.
Nani?
Huyo. Basi.
Wewe ushaanza kuchanganyika.
Nasema.
Kwani una nini?
Mke wangu subiri nakwambia.
Sema ukweli kwanza.
Nakwambia mimi. Nasema. Mke wangu.
Wewe ushaanza kuchanganyikiwa sasa hivi.
Mimi mke wangu wa kwanza.
Ushaanza kuchanganyikiwa.
Mke wangu wa kwanza. Ndio maana nilikuzuia kile chumba.
Mke wako wa kwanza.
Nilimtwaga kafara kwa ajili ya tajiri. Baada ya kumtoa kafara, ndio maana nakwambia usiingie kule. Lakini nani mvi yake kwenye chumba asiingie.
Hii inawezekana vipi?
Ndio hivyo mke wangu. Jamani mimi nimekoma mie. Nisamehewe mie. Basi nimemaliza, nisamehe jamani. Nisamehe. Nisi ndio hapo.
Kwani unaongea na nani wewe?
Nisi tayari jamani, nimeshasema kweli jamani.